Na hapa tutagusa kidogo tatizo. Tatizo hili lipo katika jamii zetu, Tanzania yetu, na kwa asilimia zote nadhani ni nchi zote, yani saha tabiri ni dunia nzima, hili tatizo lipo. Tatizo hilo watukufu, ni maneno ya upuuzi. Na kuzungumza maneno ya upuuzi hapa nimetumia kauli ya kuficha ficha, yaani kwa kauli fasihi ya uwazi ni kwamba music, miziki ndiyo imeshika nafasi katika maisha ya ulimwengu huu tulionao wa zama hizi tulizo nazo. Sisi ni mashahidi na sote tunatembea, tunaenda sehemu tofauti tofauti. Hupiti sehemu leo hii ukaacha kusikia mziki popote pale, iwe majumbani, iwe madukani. Inafikia hatua endapo utataka kupata usafiri pengine ambao hauna maneno ya upuuzi kama haya, miziki, inawezekana usifike safari yako, au inawezekana ukafika lakini kwa kuchelewa. Maana yake ni kwamba ni vigumu kupata usafiri ambao umeepuka na maneno ya upuuzi kama haya. Kwa hivyo unakuta ni jambo ambalo limepewa kipaumbele sana mno, music. Ukitaka kujua kuna faida gani au kwa nini muziki, huenda baadhi akasema yake tunaburudika. Lakini kuuliza kuburudika gani, kwa vipi, namna gani, hata kwamba tunaondoa fikra, tunajiliwaza. Hawa mtu anajiliwaza vipi? Kwa maneno ya kipuuzi, maneno ya khayali, yani tasawur, kwamba mtu nitajenga mbinguni au bana mimi nisipokuona nakuwa kadha kadha. Ni maneno ambayo yanamshawishi mtu, yani yanampeleka mtu katika vita vya matamanio. Alafu mtu anakwambia mimi bana, naposikiliza muziki kidogo naburudika kidogo, napata kurelax kidogo. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo yote haya ndugu zangu ni mambo ambayo yenye kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mbaya zaidi imekuwa tena watu wanatoa fedha zao kununua miziki, kukodisha miziki. Hawa watu wakawa wanatumia fedha zao kushusha, kudownload hii miziki. Ndugu zangu, tutahadhari sana, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozungumza katika Qur'an, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Katika watu baadhi yao wapo ambao wananunua maneno ya upuuzi haya ili kuwaondoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi kutambua, lakini pia wakawa wanachukulia ni mambo ya masahara masahara, utani utani vile, wayattakhidha huzwa. Sasa habari zao hao ni hizi alizozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika lahum adhabun muhin, watakuwa na adhabu yenye kufedhesha. Katika aya nyingine Allah anasema wastafziz man istata'ta minhum bisautik, na wachochee kati ya wao unaoweza katika wao kwa sauti yako. Wanachuoni katika aya ya kwanza tuliyoizungumza, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmi wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin, wakazungumza kwamba kinachokusudiwa katika aya hii ni maneno haya ya kiupuzi, mziki. Vivyo hivyo katika aya hii ya pili kwamba kinachozungumzia katika aya hii wastafziz man istata'ta minhum bisautik ni mziki, maneno ya kiupuuzi. Sasa haya ni mambo ambayo yanapigwa vita katika Qur'ani, yanakatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kama ambavyo ndugu zangu, katika maneno hayo ya upuuzi hupatikana vitu ambavyo vimeharamishwa automatically moja kwa moja na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi ya Rabi ibn Habib kama anavyosema sallallahu alaihi wasallam, katika sauti ambazo zimelaaniwa fi dunya wal akhirah. Katika hadithi anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa. Zimelaaniwa ina maana hapa ni ndio zimeharamishwa, kwa maana ni haramu fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Katika hizo sauti, sautu mizmari Inda ni'ma, ni sauti ya mzumari wakati wa kushereheka, wa kufurahika. Lakini tunapokuwa katika masherehe, tunapokwenda katika moto, tunakuta hivi ndio vitu ambavyo vimepewa kipaumbele, vinachukua nafasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari, na huenda ni kaumu hii tulionayo, asema layakunanna min ummati qaumun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, itakuja kaumu katika umma wangu, hii kaumu, hawa watu watahalalisha zina. Na yote haya manne, ndugu zangu, alhira, zina inapatikana kwa wasanii, asilimia zote wasanii ni wazinifu, wazizi, illa man rahima rabbi. Alharira, mapambo kwa wanaume, yale ambayo walikatazwa na Mwenyezi Mungu kama kuvaa dhahabu na kadhalika, wanamuziki ni wenye kufanya vitu kama hivi. Walkhamra, pombe ndiyo kinywaji chao. Yote haya ndugu zangu yanapatikana kwa hao watu wa muziki. Alafu leo anatoka mtu anasema ni kioo cha jamii. Kioo cha jamii kivipi? Hasa na kioo cha jamii, lakini kioo cha jamii katika nini? Katika yepi? Naam, ikiwa ni kioo cha jamii katika uovu, katika ubaya, katika uchafu, muwafiki, hapo itakuwa ni sahihi. Ama katika tabia njema, katika khuluq, mwenendo, basi ni mimi na wewe ndio imepaswa tuwe ni kioo cha jamii. Ndugu zangu, yote hii ni dhahiri ya kuwa musiki, mziki haufai katika sheria yetu ya Kiislamu, katika dini yetu ya Kiislamu, na hivyo ndivyo inatakiwa tupige vita, tukataze, tuonye hili tatizo, manake limeenea katika jamaa zetu, ndugu zetu na kadhalika. Alafu akachukulia ni masahara tu, ni kitu cha kawaida tu, ni jambo la hatari. Ndugu zangu, masahaba radhiallahu ta'ala alaihim nao walikuwa wakikataza sana jambo hili, akiwemo Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akasema kwamba mziki ni mizimari ya shetani, kwamba haufai katika dini yetu. Abdullah bin Mas'ud naye akazungumza ya kuwa alghina yumbitu nifaqa fil qalbi, mziki unazalisha, unapandikiza unafiki katika nyoyo, kwa hivyo haufai. Akazungumza naye Qasim bin Muhammad kwamba alghina batilun wa batilun fi nnar, kwamba mziki ni batil na batili mahala pake ni motoni. Yani mtu mwenye kuwa na batili hii mafikio yake ni motoni, kwamba ni kitu bado kinapiga vitu hakitakiwi. Umar bin Abdul Aziz naye akazungumza kwamba mziki mwanzo wake ni kumtii shetani, kuitika mwito wa shetani, lakini mwisho wake ni kumghadhibisha Rahman, Mwenyezi Mungu Jalla shanuhu. Pia wanachuoni wa madhahibu mukhtalifa, ibadhi na kadhalika, nao wakazungumza kwa nafsi zao kwamba alghina innama yaqta'uhu alfusaq indana, kwa hakika kitu hichi mziki hufanya na wale ambao ni mafasiki waliopo.
Waliyadhu billah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na ubaya huu wa maneno haya ya
Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kutokana na ubaya wa maneno haya ya kipuuzi.